Shuhi, KTN News.
Naam, hayo yakijiri, wazazi wameombwa kuweka mikakati inayofaa wanao haswa wakati huu ambapo shule zimefungwa kwa likizo ndefu. Wito huo umetolewa na walimu wa shule ya msingi ya De Paul iliyopo eneo la Ruiru. Aidha, walimu hao wamesifia shirika la The Standard kwa kuwa mstari wa mbele kwa kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu kupitia mpango wa elimu magazetini, yani NIE, jambo ambalo wanasema limeleta manufaa makubwa kwa wanafunzi haswa katika kuandika na kusoma lugha ya Kiingereza na Kiswahili.
Ladies and gentlemen, we have come to the end of the entertainment.
The long holidays, support us also. We have inculcated values. Kindly continue with that trend of whatever that we have taught the kids, make sure that they come better kids than the way they have left our school here.
It was a great year, a very challenging and inspiring one. We thank God so far, and I wish them well when they go out for holidays. A message to the KPSEA candidates, I wish them well as they sit for their KPSEA exam. It's just like any other exam, and they are going to make it.
Of what we have just learned, learning is a trinity. There is the teacher, the learner, and the parent. It is the time now for parents to prove their pillar that it has been working all this, to ensure that they have more time for their children. Now children are not going to school, but they are with them. They have more time. They create even program for their children where
We want now this NIE, which is a paper. Maybe probably you bring in NIE, which is audiovisual, maybe in television, so that our learners can take part in the KTN TV.
Na Wizara ya Elimu imehimizwa kutoa kipaumbele.